Asifiwe kwa Wakristo wote na pia kwa Waislamu. Asalamu alaikum. Leo nimekuja kwa ajili ya kuongea kitu kidogo tu ama kushauri ndugu zangu wote, baba, mama, sasa maana ndo watu ambao niko naona wako wanafanya vitu vingi sana tofauti kwa kipindi hiki kibaya cha corona. Kipindi hiki cha corona sio kizuri kwa kweli, kwa maana hakuna anayekifurahia. Kipindi hiki cha corona hakikuja kwa ajili ya kuchezea watu, bali kimekuja kwa ajili ya kuoa. Ugonjwa huu umekuja kwa ajili ya kuua, sio kwa ajili ya kusema eti unacheza, hapana. Lakini inakuja onekana kwamba sisi binadamu, mama mzima ama baba mzima, unatania na kipindi hiki. Kiukweli hakipendezi hata kidogo. Unakuta wamoja wako wanasema eti wanamuomba Mungu aendelee kuweka corona, wanamuomba Mungu aendelee kuleta corona, wanamuomba Mungu aendelee mpaka miezi 6, sijui wengine mwaka, sijui wengine miaka mingapi. Lakini ukumbuke kwamba unaomba hivyo sababu kile kipindi ama ule ugonjwa haujabisha kwako. Ugonjwa ule ukishabisha kwako, ugonjwa ule ukimuingilia mke wako ama mme wako ama mwanao, hata tu mtu yoyote kwa familia yako, utapiga tena goti na kuomba Mungu maliza huu ugonjwa. Maanake sasa unaonesha kwamba wewe unapenda wengine wakufe ama wengine waharibikiwe na vitu vingi sana kwenye maisha yao. Unasahau eti kwa sababu tu mume wako amerejea nyumbani, kwa sababu tu mke wako anatulia nyumbani. Jamani, tufikirie mbele ya kusema. Unachukua tu simu, unaanza rekodi, Mungu nashukuru, umeleta corona, corona haona mke, wanawake wanatulia nyumbani, au sijui mapastero wanatulia, au sijui wanani. Nani amekwambia kwamba corona ndio inaweza ikatuliza mtu? Hata corona ikimaliza miezi 6 ama mwaka, kama mume wako hakukuwa wa kutulia, ile corona itaisha, wataruhusu watu kutoka nje, na wewe pia mke wako, mume wako atafika naenda. Kama mke wako hakukuwa wa kutulia, corona ikiisha, siku tu wanasema watu tokeni nje, mke wako ataenda. Kama ule mchungaji hakukuwa anatulia, vile vile corona siku itaisha, ni hivyo hivyo. Kama mwanao hakukuwa anashinda nyumbani, corona ikiisha, haikukata miguu, mwanao atatembea. Kitu tunatakiwa kufanya, tuombe Mungu ugonjwa huu uishe. Ugonjwa wa ubagui, unabeba tajiri, unabeba maskini, unabeba mzungu, unabeba mweusi, mwarabu, sijui albino, kila mtu. Huu ugonjwa hauchagui. Sasa unaweza ukasema hivyo ukajikuta kwamba huo ugonjwa umeomba hivyo leo, baada ya siku 2 ugonjwa unabisha kwako. Jamani, ugonjwa sio ugonjwa wa kutanilisha, sio ugonjwa wa kuchezea. Unakuta wengine wako wanachukua sijui manani, sijui vitu ambavyo haviwezekani, sijui nguo, lijani la mgomba, sijui nini, eti anaweka kwenye pua. Yaani wengine wanaweka, inakuwa ni mchezo, ni mchezo kama watoto wa kike. Huko nakuta mtoto wa kike amevaa kile kitambaa kimoja kwenye pua, kingine akakivaa sijui kwenye kifua, kingine akakivaa kama chupi. Jamani, tufikirie, tuache utani. Huu ugonjwa sio wa kutanilisha, ni ugonjwa ambao unabeba kila mtu, na sidhani kama huu ugonjwa kuliko tuuombee uishe, ni bora tuuombee ubaki. Na waomba sana kwa yoyote ule ambaye yuko anajua eti sijui anashukuru Mungu sababu mume ametulia nyumbani, ugonjwa kiisha mume wako ataenda tena, ataenda tu. Omba Mungu kwamba mume wangu atulie nyumbani, na sio kwa ajili ya corona ama nini, bali atulie nyumbani hadi siku za mwisho wa maisha yetu. Sio vizuri vitu ambavyo tuko tunafanya, maana haviwezekani. Usio uombe Mungu eti nashukuru maana mume wangu ametulia nyumbani, saizi namuona, sijui mtoto wangu ametulia hivi, tunachangia sahani moja. Ugonjwa utaisha na wataenda tena. Ni tabia ya mtu, sio ugonjwa ndio unaweza ukawatuliza nyumbani eti ndio hawataendaga tena. Tujitahidi ndugu zangu, iko inauma sana. Unakuta mwenzako hapumui, iko hospitalini, kisha anakuja ona wewe umetuma video eti nashukuru maana corona imekuja. Mwenzako anakufa, labda amefisha baba leo, anakuja ona audio eti nashukuru maana mume wangu ametulia nyumbani, mke wangu ametulia, sijui nini. Tufikirie, watu wanaisha, nena uma.
Sababu watu wako wanakufa kila siku na ndio jinsi wanaathirika kila siku. Nyinyi mnaendelea mnasema eti mnashukuru Mungu. Tufikirie ndugu zangu, na hicho tu ndo nilitaka niseme kidogo. Tujitahidi tuacha hiyo tabia ya kuvaa sijui vitu vya viwezekani, tunazuia corona, tunafanya nini? Ikija utashindwa izuie. Asanteni sana.
Sala kozela te bango bapesa yo bonjour.